Kabla sijaendelea, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mfalme Mungu naye ishi. Hakuna Mungu mwingine ambaye yupo wala atakaye kuwako kama wewe, jemedari wa vita. Tazama jemedari wa vita, usiku wa leo, usiku wa neema ambao umepata kibali machoni pako, nami ninaenda kuyanena maneno yako kulingana na wewe Mungu ulivyoniagiza ninene juu ya watu wako, kupitia jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa mnayenitazama katika TV hii, hii ni neema ya ajabu sana ambayo imempendeza Mungu na wanadamu pia kuweza kunitazama na kuweza kusikiliza maneno ya Mungu. Leo ninao ujumbe unaosema ushindi katikati ya mapito. Tukisoma katika maandiko katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 na kuanzia ule mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukaunyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana apewe sifa. Hizi ni habari za wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri na wanaelekea katika ile nchi ya ahadi. Nimesema kichwa cha somo ni kwamba ushindi katikati ya mapito. Hawa wana wa Israeli sio kwamba walipokuwa Misri walikuwa wateseki, walikuwa wanateseka sana. Walipita katika mapito magumu. Lakini sasa ikafika wakati Mungu akaruhusu kwamba wana wa Israeli watoke kule Misri na waende katika ile nchi ya ahadi. Wakaondoka kule, lakini kule kabla hawajaondoka Mungu alimpiga Farao kwa mapigo 10. Na kumbuka kwamba walipokuwa njiani walikuwa wanasafiri usiku na mchana. Na hapa maandiko yananiambia kwamba Mungu aliwaongoza yeye mwenyewe mpaka wakafika katikati ya hii bahari. Lakini baada ya kuondoka Farao nyuma akawa anafuata, Akawa ana lengo la kutaka kuwarudisha kule Misri. Lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya ushindi katikati ya mapito. Hawa wana wa Israeli walipita katika mapito magumu na tofauti tofauti. Lakini siku ya leo nataka nizungumze kwa habari yako wewe mama, baba, kijana mwenzangu, mdogo wangu, mtoto, kwamba pito unaolipitia sio gumu, na huo ugumu wa hilo pito ni kwamba Mungu ameruhusu ili ujifunze kitu. Mungu ameruhusu ili ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu. Mungu ameruhusu ili wewe ujulikane kwamba unaweza kupambana au hauwezi. Lakini nataka nikwambie hilo pito unalolipitia sio gumu. Yawezekana pito unalolipitia ni ugonjwa, pito unalolipitia ni njaa, pito unalolipitia ni mateso mbalimbali. Nataka nikutie moyo ya kwamba hilo pito unalolipitia linapitika. Bwana asifiwe sana. Maandiko yananieleza wazi kwamba wana wa Israeli walipofika katikati ya bahari ya Shamu na huku nyuma jeshi la Farao linakuja, wana wa Israeli wakaanza kunungunika kwamba Musa, mbona kule kulikuwepo na makaburi? Wewe Musa, mbona kule ungetuacha tu kule, maana kule walikuwepo tulikuwa tunawatumikia wana wale wa Misri, tulikuwa tunawatumikia vizuri, na sasa ni bora tungefia kule kuliko kufia hapa katikati ya jangwa hapa.
Lakini Bwana anamwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli wasiogope, wajitie nguvu, waendelee mbele. Na wewe Musa, nyosha fimbo yako katikati ya bahari, na bahari itagawanyika, na wana wa Israeli watapita katikati ya bahari. Rafiki yangu naye nisikiliza, yawezekana unapita katika pito gumu sana, yawezekana unapita katika mapito ambayo hata wewe mwenyewe ni magumu kuyapitia, lakini nataka nikutie moyo kwamba hayo mapito unayoyapitia ni sawasawa na wana wa Israeli. Nataka nikwambie Mungu atakupitisha katika hilo pito. Yawezekana ni ugonjwa, huo ugonjwa ulionao Bwana ana uwezo kuuponya. Yawezekana umekaa muda mrefu sana una ajira. Nataka nikwambie hilo ni pito dogo tu ambalo ukimwambia Mungu, nataka nivuke katikati ya hili pito, nataka nikwambie utapita, kwa sababu Mungu uliye naye ni Mungu mkubwa sana, ni Mungu ambaye anakupenda, ni Mungu ambaye anakuthamini, ni Mungu ambaye anakujua tangu mwanzo, anaujua ule umwanzo wako, anaujua ule uumbaji wako toka ukiwa tumboni mwa mama yako anakujua, na hilo pito unalolipitia analijua. Ninachotaka nikwambie, maandiko yamesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na katika hili somo nataka nikwambie hilo pito linamhitaji Mungu. Nataka nikwambie wewe ambaye unaona kama Mungu hatoshi, nataka nikwambie kwamba Mungu anatosha na Mungu ni wa thamani sana. Wewe ambaye haujaamini, nataka nikwambie ukiamini tu ya kwamba ili pito unalolipitia linapitika, nataka nikwambie utapita na utavuka salama. Ni heri leo ukamwachia Yesu hilo pito ulilonalo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo pito utapita na wewe utakuwa salama. Na mimi na imani ya kwamba wewe utapita na utakuwa salama, kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wanapita katika hilo pito, na kutaka nikwambie kupita katikati ya bahari sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kabla hujavuka maji, najua lazima kama mwanadamu lazima utafikiria sana. Kama mwanadamu lazima utafikiria sana kwamba hivi nitaweza kupita, lakini kwa neema ya Mungu napita. Na Mungu si mwanadamu, ukimwita na kuitikia. Maana amesema niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Nataka nikwambie rafiki yangu, hilo pito unalolipitia sio gumu sana. Mwamini Mungu, Mungu atakupitisha katikati ya hilo pito. Wewe unayeumwa, Mungu atakuponya. Wewe ambaye unapita katikati ya tatizo la ndoa, Bwana atakuponya katika ndoa yako. Wewe ambaye hauelewi, ni mkulima, uelewi utaanzia wapi kulima, nakwambia utavuna tu, kwa sababu hilo pito unalolipitia sio gumu mbele za Mungu, na Mungu atakusaidia. Nami nataka nikuambia kwamba hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu. Mapito yote ukimwachia Mungu, Mungu anafanya wepesi ambao sio wa kawaida. Ni heri leo ukamwamini Mungu na ukamfanya Mungu awe kiongozi katikati ya maisha yako, kwa sababu yeye ni Baba na ni Mwokozi wa maisha ya kila mtu ambaye anamwamini yeye. Asante sana kwa kunisikiliza, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa peke yako unastahili heshima na utukufu. Kupitia jina la Mungu Baba, Mwana, libariki somo hili, ni katika jina la Yesu, amen.